Ambazo kwamba zimebarikiwa ndani ya Mombasa County, basi hakuna kama Department ya Education na Digital Transformation. Japo sitoweza kuwasahau wengine. Ikija Department ya Trade inaongozwa na Osman, mimi husema yeye yuko mbele yangu. Tukimwona Mheshimiwa Kibibi, mambo ya blue economy, tunasema yeye yuko mbele yetu. Tunapomwona Dan Manyala, mambo ya infrastructure, tunasema yeye yuko mbele yetu. Tunayemuona Bwana Ambani, tunasema yeye yuko mbele yetu, bila kumsahau Madam Emily akihusika na mambo ya water. Leo hii mimi sitokuwa na la ziada la kusema mbele ya vinara wetu walioko mahala kama hapa. Chief wetu Hamado, tunatoa udhuru wake hapa leo, sio? Labda nimesahau akiwa wako hapa. Sitokuwa na la ziada kusema mbele ya vinara wetu walioko hapa, ikiwa jopo hili linaongozwa na mwana mwema. Waswahili wana msemo kila siku husema, mcheza kwao, mcheza kwao, na kazi tunaitenda au imetimia, zitakuja. Nikimalizia speech yangu nasema mambo yote atakuja kuelezea governor mwenyewe. Leo ni function yetu ya Department ya Education na Digital Transformation. Ni kipindi cha muda mchache yamefanya mengi katika Department ya Education na Digital Transformation. Bila kuwasahau walioko hapa, wale ambao kwamba wameishikilia Department ya Education kwamba wamepata mwalimu mwenzao. Mimi nitamwalika rasmi chairman wetu wa Kesha, Bwana Watoro, nimpe dakika 2 aje awasalimie.
Our chief guest, the former Prime Minister, Right Honorable Raila Odinga, Mama Ida Odinga, Your Excellency the Governor, Abdulswamad Sharif Nassir, all invited guests, ladies and gentlemen, allow me to request our principals to be upstanding. Kind request our principals, please. And I'm requesting that you wave to our chief guest. Asanteni sana, asanteni sana. You get seated. On behalf of the Kenya Secondary School Heads Association, Mombasa chapter, I most sincerely want to thank you so much for making time to be with us this afternoon. Your Excellency, sir, a lot has since happened since you took over the mentorship as the governor of the good county of Mombasa. The gesture that you took on producing and distributing revision materials to our schools shall go a long way in helping us improve the standards of education in our county. We most sincerely therefore want to thank you for that good gesture, and I'm sure collectively we shall be able to do our very best so that we be able to post quality results as you desire. Once again, thank you so much, Our Excellency.
Asante Bwana Watoro, nafikiri pia nitampatia nafasi hii Chair Lady au no, Chairman Mr. Ali upande wa Kepsha, upande wa primary school.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah. Our chief guest, our Able former minister, Prime Minister Bwana Raila Odinga ambaye tunamuita baba, pamoja na mama, Our Excellency the Governor Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Ningependa kushukuru wale wabunge wote walioandamana na gavana wetu, kansela wetu wote, pamoja na itifaki yote ambayo kwamba inafanya chini ya gavana katika kaunti hii. Mimi naitwa Ali Abdalla, mwakilishi wa KEPSHA Chairman Mombasa County. Kwa hiyo ningeomba kama vile mwenzangu alivyosema principal wasimame, nami pia ningeomba head teachers wote wa primary schools present kindly rise. Can you wave to the dais, please? Thank you, colleagues, you can sit. Mheshimiwa Bwana Governor, sisi walimu tunakuunga mkono tangu ulipokuwa mbunge wa Mvita. Tunajua mengi uliyafanya, tukaona tukupandishe cheo. Ndio maana tumekuweka kwa gavana wetu ambaye kwamba unatuangalia jimbo zima la Mombasa. Mwanzoni ilikuwa ni Mvita. Sisi wengine wa kule sehemu za Changamwe na Jomvu tukawa tunaona wivu. Lakini sasa ulipotuambia unatoka ugavana, tukasema kile cha Mvita unachokipata, majengo, vitabu, prize giving na mengineyo vifanyike katika mji wetu wote wa Mombasa. Na kwa hiyo tunakushukuru na tunakwambia bado. Sisi walimu wakuu tuko na mengi ambayo kwamba tunahitaji, lakini kulingana na hili uliloanzisha sasa ambalo ni mwanga na ni mwangaza mzuri wa kuendeleza vijana wetu wa primary school, ili wanapomaliza hii system ya zamani ya 844, kwa sababu hii class 8 ya mwaka huu ndio lot ya mwisho ya 844. Tukimalizia, tukikaribisha CBC, tunataka tumalize KCPE kwa mshindo, ili watoto wetu wapite vyema, shule zetu ziweke historia. By the time the last lot they were doing the final KCPE, this was their mean score. And because of the facilitation and support from our governor, tumemaliza with a high note 844 system. Ama vipi, principal wenzangu? So with those few remarks, I want to urge all the political wing, viongozi wote tushirikiane ili kwa pamoja Mombasa ipande juu na ipate masomo mazuri na watoto wetu waweze kutuwakilisha kila eneo na kila nyanja katika gatuzi letu hili la Mombasa. Asanteni.
Naomba mchangampe kidogo. Kazi tunaitenda. Kazi tunaitenda. Haya, sasa hivi nafikiri mimi nitaweza kukomea hapa. Naweza sasa kumpatia area MCA pamoja na mwenzake waje kunguruma sasa. Mama Sheila, wakaribishwa.
Haya, tutulie kidogo. Hiyo ni wakati wa siasa. Saa hizi niko na bosi wangu hapa. Hamjambo. Natoa heshima zangu za dhati na kupongeza wakati huu, na nikitoa shukurani zangu pia kama kiongozi na kama area MCA ambaye nimekuwa katika wodi hii kwa mara tatu sasa. Kwa hivyo nimekomaa. Na kukaribisha baba na mama na wabunge, wabunge kuu, wabunge, wabunge la kaunti, mawaziri, matajiri wetu ambao ni mabosi wetu waliotuweka katika hivi viti kwa siku ya leo. Hamjambo. Mimi kwanza ni kutambua gavana, kwa sababu sikumtambua kwa kutambulisha, kwa sababu gavana ana siku yake ambayo ni leo muhimu sana. Gavana huyu nikisema kazi anaitenda, Na nilipokuwa nikisema hata toka wakati huo wa campaign, niliambia watu tunaleta product ya kisawasawa, mauzo ambayo yataonekana. Na Abdulswamad ni mtu ambaye ametulea kama mbunge kwa muda wa miaka 10 katika Mvita, na tuliona kazi yake katika upande wa elimu. Alitusaidia sana sana sana, maana ni heri akose kufanya vyote, lakini katika elimu Gavana Abdulswamad hicho ameweka kipaumbele. Na sisi katika bunge la kaunti vile vile tunamuunga mkono 100%, kwa sababu anachokitaka ni basari, ni pesa za nini, za mambo ya watoto, ni mambo hata ya chakula, food program. Whatever our governor will want, we will support the governor, kwa sababu tunajua umuhimu wa manifesto ya Abdulswamad ya wakati wa siasa, na ameiweza kuitekeleza kikamilifu. Wakati tukisema sisi Abdulswamad anatosha, sisi ambao ni viongozi pia tunajua kazi yake anatosha. Baba, tukikwambia Abdulswamad anatosha, anatosha huyu mwanamume. Usije ukaletewa maneno ya nyefunyefu hapa ukaambiwa ati kuwa Abdulswamad hawezi kazi. Kazi anaiweza na kazi anaitenda. Katika magavana wote, kila ikitoka mahali tunaona kuwa Abdulswamad yuko katika orodha number 1, number 2, number 1, number 2, number 1, number 2, kutoka achukue watamu wa ugavana. Kwa hivyo huyu ni mtu anatenda kazi, na kama wewe waona gavana Abdulswamad atendi kazi, panda juu kazibe. Lakini sisi tulioko hapa na majeshi yake kamili tulioko hapa, baba, twakuhakikishia gavana hata si, kama ingekuwa hata miaka 30 pia tungempa aendelee. Hapa sioni wa kumpinga, mimi nasikia nyefu nyefu tu, lakini wote hawa mvidikidiki tu. Nataka kutambulisha wabunge wenzangu ambao wamekuja katika wodi yangu, nitoe heshima ya kuwa na wao waweze kuonekana, wasiseme mama Nyonyo nkuja sema peke yako tu. Tuko na leader of majority ambaye anatoka eneo la Likoni. Nafikiri wangeinuka ili niweze kujua wale wote wako hapa. Haya, gavana asema nataka watoto wangu wote waje hapa mbele kwa jinsi anavyotupenda. Ehe. Haya, hapa niko na kijana mwepesi ambaye anatoka eneo la Shanzu, anaitwa 1GB. 1GB huyu. Na huyu sitampa microphone manake wakati wake utafika. Yeye ndio chair wa committee ya education. Wa pili, kama vile nimetangulia kusema, huyu ndio leader of majority katika bunge letu la county. Kijana wetu mwepesi anayetoka kwa mama jike la Simba upande wa Likoni, ama sivyo? Alafu niko na kijana wangu hapa ambaye anaitwa Anza Fresh. Huyu anatoka upande wa hapa hapa, tuko jirani Old Town. Haya, niko na jike la Simba hili lingine, Mama Lena Nache. Huyu anatoka eneo la Changamwe upande wa Kipevu. Alafu namalizia na kipenzi anaitwa Mama Pamela Ojala. Huyu ni specially elected kutoka kule kule ng'ambo ya pili upande wa Likoni. Kwa hivyo hawa ndio tumekuja na wao, na ni vizuri niweze kuwatambulisha. Mimi sitasema mengi, manake kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Na leo tumeona jinsi anavyoendelea kubobea na kusaidia watoto wetu waweze kuwa na elimu bora. Maana bila elimu hakuna mahali mtu utakuwa unakuwa una kielelezo katika mtoto. Kwa hivyo gavana, Endelea kazi yako, usitingishwe na mtu wala usibabaishwe. Na hapa kwetu Mombasa, nimekuambia baba, wapende wasipende, sisi hapa tutabakia kama nguzo ya ODM. Nimemaliza mchezo. Ningependa tu kumtambua chairman wangu sasa, nimpe nafasi kidogo na yeye aweze kuzungumza kwa sababu ako na komiti ya ndani ya bunge inayopitisha basari ambayo tunapatia hawa watoto wetu. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante Mama Mumba. Wanasema iko nyonyo, kumbe mnagamanya gago eh? Aya, hodiko enyeko. Kwa wale ndugu zetu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ndugu zangu wenzangu wa Islam, wassalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuh. Mheshimiwa Bwana Prime Minister wetu, Mheshimiwa Gavana wa jimbo la Mombasa, naibu wa gavana, wabunge wa maana sana Kenya nzima, mawaziri, machief officer na wananchi vipenzi, hamujambo. Kwa majina naitwa Alan Katana, lakini wengi wananiita vipi? Ndio manake. Sasa basi, mimi sitahutubia wananchi, sitahutubia mheshimiwa gavana. Nimeamua leo hii nitahutubia rais wangu niliyempigia kura mimi mwenyewe. Maana ukiwa na baba na baba kwa bahati mbaya hata akifa unabadilisha majina wewe ambayo yako kwa birth certificate. Huyu mwanaume ni babangu anataka, ni babangu hataki. By force, by fire. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi nina maombi matatu peke yake siku ya leo. Na ombi langu la kwanza, utanipa ruhusa ya chombo chochote kitakachosema Kenya kuna gavana namba 1 anayefanya kazi zaidi ya Abdulswamad, ni dili na hicho chombo mpaka nihakikishe kimeisha kabisa kabisa. Mimi Mheshimiwa Raila nikiwa rais wa madiwani wote Coast Region, ni kumaanisha Kenya nzima nimeitembea. Nimeenda Nyanza, nimeenda Rift Valley, usikengbe ulako wendako, hakuna gavana anayefanya kazi kwa bidii kushinda Abdulswamad Sharif Nassir. Ombi langu la pili, kwa sababu gavana aliyoyafanya tunayajua, vipofu wanayasikia, wenye macho wana. Mombasa yetu ilikuwa chafu ama safi? Leo hii takwimu zinasema the cleanest county in Kenya is Mombasa County 001. Sasa nisiende kwa details nyingi. Mheshimiwa Raila, nikuombe kitu kingine. Maana wananchi wengine wa kaunti zingine tuliwaambia maneno ya kwamba wewe baba unafaa, wakatupuuza. Mbali na kuiba kura zetu, wengine nao wakatupuuza, wakapigia kura kizingaombwe chengine manachona kamacho nao. Raundi hii wananchi, nimekwenda mpaka Rift Valley. Mheshimiwa Raila, wananchi hata wa Rift Valley wamesema 2027 rais wa Jamhuri ya Kenya ajaye ni Raila Amolo, na raundi hii hawataiba. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais, mimi siongei na Mungu ovyo ovyo.
Mheshimiwa Raila, raundi hii nimeongea na Mungu na Mungu ameniambia utakuwa rais. Ombi langu lengine, ombi langu la pili, na utakapokuwa rais, njoo baba, njoo, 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 njoo hapa. Na utakapokuwa rais, na kuomba, Waziri Machogu hajui mambo ya elimu. Utakapokuwa rais, baba Raila, naomba huyu mwanaume awe waziri wa elimu katika serikali yako. Ni wangapi wanakubaliana na mimi maneno hayo? Ni raha si raha? Watoto kupitia kwa sera za Governor Abdulswamad Sharif Nassir, watoto munapata basari ama hampati? Kenya kwa mara ya kwanza Mombasa County, shule za chekechea wanakula chakula cha bure bwerere, courtesy to Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Leo hii beneficiaries wa haya maneno ni close to 25,000 pupil watafaidia. Ni raha si raha? Wataka nini tena Makmuga? Mimi nisiseme kuzidi hapo kwa kuwa muda umeenda. Nataka nirudishe kipaza sauti, lakini niseme hivi kama neno langu la mwisho, tutakapofika 2027 hizi shida tunazozipata tuwe tumekumbuka na tumesoma. Atakayetuhurumia si
Sasa nachukua fursa hii kumpa our able leader of majority katika bunge letu la county.
Mheshimiwa mwenye haki baba yetu Raila Amolo Odinga, mstahiki mama yetu kipenzi Mama Ida, mstahiki gavana, naibu wa gavana, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs wenza, mawaziri, chief officers, wazazi watukufu, walimu na wanafunzi, assalamu alaikum. Hamjambo. Yangu yatakuwa machache. Kwanza baba, naomba upokee udhuru ya mstahiki spika wetu Mheshimiwa Harub. Amekuwa awe nasi, lakini kwa sababu zisizoepukika ameomba udhuru, hakuweza kufika. Pamoja naye ni baadhi ya waheshimiwa MCAs wetu wa Mombasa, kuna majukumu ya kikazi wamekwama, ndio maana hawakufika, lakini wanatambua, wanaheshimu uwepo wako na daima tutabakia kuwa waungwana na wenye haki juu yako Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Baba, kama ilivyo katika maandiko matukufu ya Biblia, Mathayo 13:1, Bwana Yesu anatupigia mfano wa mpanzi wa zile mbegu ambazo zilinyanyuka katika sehemu nne, kwa njia, mawe, miba na zile ambazo zilidondoka katika shamba lenye rutuba. Na sisi hapa Mombasa baba, tunajivunia ya katika wale magavana wako, ile gavana aliyekuwa mfano wa mbegu iliyoanguka kwenye shamba la rutuba ni mstahiki gavana Abdulswamad Sharif Nassir. Ametuongoza vyema ndani ya mwaka mmoja, tumeyaona na dunia nzima imeshuhudia ya kwamba Abdulswamad Sharif Nassir sivyo ilivyodhamiriwa ya kwamba ni gavana gavana, lakini ni gavana bora, ama sivyo? Baba, sisi hatuna mengi hapa Mombasa. Ukiwa na jembe hili na waheshimiwa wabunge, sisi huku nyuma tukiambiwa ni right tunafuata right, tukiambiwa ni left tunafuata left. Na kama ilivyo ndugu zangu, hususan kwa wadogo zangu wanafunzi, historia ya wanafalsafa wetu wote wanakubaliana wanafalsafa ya kwamba taifa husonga mbele kwa mambo mawili: moja, historia yake; pili, masuala ya elimu. Na inapokuja katika masuala ya historia, tumeona siku zote baba anapotafuta utatuzi wa jambo lazima turegeshe, tuangalie kama taifa tumetoka wapi na tunaenda wapi. Ni wajibu wetu tujivunie hili na kwamba Mungu ampe umri zaidi tuweze kusoma zaidi kwake, ili taifa letu liweze tajika na kuhesabika kuwa ni taifa bora miongoni mwa taifa Kuwepo kwake katika dunia hii. Pili ni masuala ya elimu. Nikupongeze gavana ya kwamba hili umelipa kipaumbele kuhakikisha ya kwamba tunahesabiwa miongoni mwa zile gatuzi ambazo tumewekeza zaidi katika masuala ya elimu. Sote tunakubaliana miongoni mwa mavuguvugu mengi hapa Pwani yamekuwa yakililia masuala ya rasilimali, lakini tatizo zaidi ilikuwa ni uwekezaji katika masuala ya elimu. Wenye umri wangu tukiwa class 5 6 tulishuhudia kuona Kaya Bombo, tukaiona Mlungunipa, juzi tumeona MRC, lakini uhalisia baba amepigania ugatuzi na sasa hivi wanaofaidika ni vijana wetu wa hapa. Tukikosa kuwekeza katika elimu bado tutarudi katika zama zile za mavuguvugu, kulia ya kwamba tumetengwa, kulia ya kwamba tumetelekezwa. Lakini ni fursa hii lazima tukumbatie, tusimame na gavana wetu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sisi kama gatuzi la Mombasa tutaweza kufaulu na kusonga tunakostahiki. Mwisho baba, ni bandari yetu ya Pwani. Gavana amesimama, siku zote umekuwa ukisimama na sisi, na katika hili bado tunalinda naye baba. Simama na sisi, waheshimiwa wabunge wako hapa, isiweze kubinafsishwa kwa sababu hiyo ndio turathi yetu pekee tunayojivunia. Kwa hayo mengi, niwatakie kila laheri wanafunzi wetu watakaofanya mtihani mwaka huu in advance. Mungu awajalie muweze kufuzu na kuinua sura ya gavana wetu na sura ya Mombasa katika masuala ya elimu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu atubariki.
Asante leader, na nafikiri tumefika kikomo katika county government. Sasa tunaingia kwenye jumba kuu la kitaifa ambapo leo nina furaha kumwona mwanangu kijana mwepesi, handsome boy, mwenye mvita 001. Huyo ndio mwenye mji huyo. Mwamwona anapojiandaa vile. Mama Ida nawe huo watuzalia watoto kila sampuli. Huyu naye onekana time ilitulia, mama akatulia. Baba Raila na mama wakatoa kijana anaitwa Viva Machele.
Asante Mama Sheila, Mama Nyonyo. Mheshimiwa Right Honorable Raila Amolo Odinga, party leader wangu, Mama Ida, gavana, naibu wa gavana, mawaziri, MCAs, chief officers, walimu, wanafunzi, wazazi, assalamu alaikum. God is good all the time. Aya, mimi sitakuwa na mengi. Leo ni siku ya gavana, ni siku ya elimu, siku ya kutoa revision books kwa watoto wetu wanafunzi. Nafikiri mnaona vile viongozi wanakwenda mbio kuhakikisha wanafunzi mpate kufaulu, si ndio? Gavana, wabunge wanatoa bursaries, vitabu hivi mnapawa, so make sure you make us proud. Sawa? Make Mombasa proud, si sawa hivyo? Kwa sababu elimu kitu muhimu, na bichi hili letu liko nje ni bichi liko gumu sana. Bila elimu sahihi utoboi. Sawa, fanyeni bidii ili mkimaliza mupate makazi mazuri, na mimi nawatakia kila laheri kwenye exam zenu. Mheshimiwa Raila, sisi tuko na changamoto kama viongozi wa Mombasa. Sisi tunafanya bidii watoto wapate kusoma, wapate makazi, lakini tutakapomaliza mashule hatuna makazi. Sisi hatuna mashamba ya kahawa wala ya majani wala mashamba yoyote. Sisi tunategemea bandari, na hii bandari si kutaka kwetu, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Amejalia resources ya bahari iwe kwetu ndani ya jimbo letu la Mombasa ama pwani kwa jumla. Lakini ya kusikitisha, kuna watu wameshindwa kuchukua bahari, sasa wanatafuta partnership ili wapate kufanya privatization ya hii port. Sisi kama viongozi tutaomba usimame na sisi. Sisi hatuwezi kubali hii bandari iende. So kuna watu wanataka kuchukua bandari kuifanya privatize, lakini wanatufanyia kizungumkuti, wanatubadilishia lugha, wanasema tufanye privatize, tunafanya concession. It's only wamechange grammar, si ndio walimu? Concession and privatization is the same.
Kwa sababu hata Nairobi Express Highway ni project ya Kenya, lakini wamefanya concession. Huwezi kuona watu wa Kenya pale wakimaintain Nairobi Express. Na sisi hapa, hii bandari inaleta rasilimali kubwa ndani ya nchi ya Kenya. Kwa nini uprivatize ikiwa tunaleta faida? So mimi nitaomba Prime Minister wetu Raila Odinga, simama na viongozi wa Mombasa, tuhakikishe hili jimbo letu la Mombasa rasilimali yetu haiendi mahali kokote. Na sisi kama unavyojua, hii Mombasa ni ngome ya ODM. Sasa kama sisi tumechagua viongozi wa ODM, unatupunish kuchukua rasilimali yetu, ha? Mbona zile area watu ambao wamewapigia kura, wamepigia kura zao, mbona wanatoa pesa kwa serikali, wanapump ndani ya hizo resources zao ili wapate kupata faida? Ukiangalia kitu kingine, kama wabunge ndani ya Mombasa, sisi sote ni opposition, lakini nafasi za kazi zikija, majority leader anaita watu opposition, shika barua za walimu, shika barua za KRA, shika barua za jeshi. Hakuna any benefit sisi kama wabunge tunapata, na wananchi wote wanatuangalia sisi. So sisi tutaomba kama viongozi wa Mombasa usimame imara na sisi kama vile sisi tumesimama imara na Raila Amolo Odinga. Asanteni, na sasa nitamkaribisha ndugu yangu, kipenzi changu, mwalimu wangu, mentor wangu, Simba wa Kisauni, Rashid Juma Bedzimba. Asanteni.
Haya, mgeni rasmi Baba Raila Amolo Odinga na Mama Ida, gavana wetu wa jiji la Mombasa ndugu yetu Abdulswamad Sharif Nassir, mawaziri, machifu ofisa, walimu wakuu na wanafunzi, salamu alaikum. Bwana asifiwe. Kuwa machache sana kwangu. Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwamba hii ni baraka kubwa tumepata kuwa na kiongozi wetu kuja kuwabariki wanafunzi wetu, hasa huu tunaelekea kwa mtihani. Hii tunashukuru, ni baraka kubwa. Tuna imani safari hii wanafunzi wetu watafanya vizuri sana kwa sababu ya baraka za viongozi walivyokuja hapa. Na imani kwamba matokeo yatakayotokea safari hii yatakuwa tofauti na yote yale yamepita. Na nina imani apendapo Mwenyezi Mungu, wale walioko form 4 watakuwa wengi, watapata nafasi ya kwenda vyuo vikuu, na wale wa standard 8 wataingia katika mashule ya kiserikali ili waendeleze elimu. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mama Ida, sisi viongozi wa Mombasa, sisi ni wanachungwa, ni ODM, na baba tunakupenda kwa sababu ya kazi yako na imani yako na miondoko yako. Hatukulazimishwa kuwa na wewe baba. Ndio sababu sisi kama viongozi wa Mombasa hakuna aliyenunuliwa hata mmoja huko Nairobi, hakuna. Sote tumesimama kidete, hakuna hata hawatufuati sisi. Wakitaka kununua wabunge wanasema wa Mombasa wachana nao hawa, hawa ni Raila damu. Na mimi nina imani kwamba sisi baba tuko na wewe, tutakwenda nyuma yako, tutakufuata unaotaka kwa maslaha ya wananchi wa Mombasa na Kenya mzima. Baba, sisi hapa kama alivyozungumza mwenzangu, sisi rasilimali yetu hapa ni bandari. Ndugu zangu, nawaambia na nyinyi upande wenu sasa, sisi viongozi tumesimama imara kuhakikisha kwamba bandari haitabinafsishwa, lakini sisi peke yetu haitawezekana mpaka tuungane na nyinyi. Wasije mkafuatwa nyinyi hapa Mkaja mkadanganywa na 200 na 250, mkauliza waende, alafu sema waende, mjue bandari yaenda. Ni muwe imara, tusimame pamoja. Tunakataa kubinafsisha bandari kwa sababu bandari haileti hasara, bandari inaleta faida. Airport pale KAA, zile ndege zinaleta hasara kila mwaka, lakini hawaziuzi. Kwa nini wanauza bandari ambayo inaleta faida? Ndugu zangu, hawa watoto wetu hawa unaosomesha sasa, tunatarajia waajiriwe hapa, na ikiwa mtacheza ndugu zangu bandari iende, tutakuja lamiana. Amka twende ni watu wanaoambiana. Na nawaeleza ndugu zangu, haya watakuja wawekee mihadhara mikubwa, wawapatie 200 300, halafu wakimaliza ndugu yangu mwasherehekea, halafu wasema si hao basi wamekubali. Na waomba wakija kwa hilo, hata wakiwapa 500 200, wakizungumzia kuna binafsisha, kataeni, mwambie hilo tumekataa na hatutokubali, tutasimama kidete. Ndugu zangu, nawaambia bandari ikienda tutabaki kuuza asmini na dawa mtuzi. Nawaambia hakuna kitu tutabaki hapa. Simunalia watoto wako barabarani, wamekaa hawana la kufanya, wanakula unga, wanafanya hivi, ni kwa sababu wale ni vijana wana afya nzuri. Sasa tangu asubuhi hakuna kazi amefanya, amekaa pale, ndio anaanza kufikiria uhalifu na kufikiria kuvitumia vitu ambavyo havifai. Lakini ikiwa tutasimama kidete, watatuogopa. Angalieni ndugu zetu wa Western, walikwenda kule ilipokuwa ile sukari, walikataa. Ndugu zangu, msidanganywe hapa na 250, mkapigwa tarabu, mwatesa waende hao, waende hao, mutalia nyinyi. Nawaambia mkipanda pantupu mtavuna pankwisha. Tushirikiane pamoja, tuhakikishe tena. Nawaambia la mwisho kabla sijakaa kwa sababu ya muda, baba tunataka tumsikie na mama. Kitu nawaambia, hii serikali ambayo mnasikia iko na share, mkisikia serikali iko na share, lazima tuungane sisi. Msipoungana ndugu yangu, mshaumia. Watu wameajiriwa wa kutosha, watu wameajiriwa jeshi, watu wameajiriwa walimu, watu wameajiriwa KRA. Ndugu yangu, Mombasa hii Mvita watu watatu, Kisauni ni mtu mmoja. Lakini haya yote tunakumbushana ndugu zangu, tushikane pamoja, tushikane pamoja na hivi vita tutafaulu, kwa sababu hii serikali mnasikia ni ya share. Sisi hatuna share, lakini sisi twalipa ushuru. La lazima tuoneshe kwamba sisi twalipa ushuru, lazima ugavi wowote uwe sawa. Mimi leo sitaki kwenda zaidi ya hapa, na watakieni kila la heri. Mungu awabariki, asanteni sana.
Santa Simba Menguruma. Sasa nachukua nafasi hii kumkaribisha ndugu yangu naibu wa gavana Francis Thoya. Karibu.
Haya. Engineer Raila Amolo Odinga, kiongozi wa Azimio, na nitamtambua kama rais wetu. Ni rais wetu wa Azimio. Nichukue nafasi hii pia nimtambue Mama Ida Odinga. Nichukue nafasi hii pia nimtambue gavana wetu wa Mombasa, Mwana Mwema. Nichukue nafasi hii nitambue wabunge ambao wako hapa na mawaziri na itifaki zote kutambulika. Kwanza mimi nichukue nafasi hii nimshukuru Prime Minister wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuacha shughuli zake zote. Nilikuwa nimejulishwa tu amefika Mombasa leo na akaona ni vizuri Aje akutane na watu wa Mombasa kwa lengo moja tu, kuangalia ni vipi tunaweka jitihada zetu pamoja kusaidia watoto wetu. Nikushukuru sana Raila, manake ni vigumu sana kupata viongozi ambao wakati mwingi watachukua wakati wao mwingi kuja kuangalia masuala ya elimu. Nimshukuru na pale kilipo kinapofanywa kama mlivyoambiwa watu wa Mombasa, sehemu zingine watoto wanalipishwa chakula hiki. Ni Mombasa tu katika kaunti zote ambazo watoto wanapewa chakula bure. Vile vile nimpongeze governor kwa sababu pia aliona vizuri wakati wa holiday watoto wetu hawa wasije wakaingia katika uhalifu. Ameleta a mentorship program ambapo wakati wa likizo watoto wanapata nafasi ya kwenda kujifunza mambo ya kimaisha, na katikati yake wanalipiwa pesa fulani ambayo inaenda kulipa karo yao, na kiwango chengine wanatia mfukoni wao kukidhi hali zao. Tumpongeze governor. La tatu ambalo ni muhimu ambalo limetuleta hapa leo, sisi kila wakati tumekuwa tukiona matokeo ya watoto wetu si mazuri, na governor alijaribu hii project ya kupeana revision material wakati akiwa mbunge wa Mvita, na hivi sasa amechaguliwa gavana. Ameona ni wakati mzuri sana ku roll out hii program Mombasa nzima, na hakika na yale niliyosikia walimu wamesema hapa, tuna uhakika kwamba hii 844 ambayo inafunga awamu yake ya mwisho tutakuwa na matokeo bora. Wanafunzi, mnatuahidi matokeo bora? Mnatuahidi matokeo bora? Asanteni. Nimalize ndo nimuite mama. Kuna swala limeongelewa hapa na nimewaona watu wanaongea ongea huku nyuma. Kawaida yetu watu wa Mombasa, na munisikize vizuri, wakati viongozi wanaongea jambo, tuna mazoea ya kunungunika nungunika huku kando. Wengi wetu ni werevu, wengi wetu ni mashabiki, lakini wakati mambo yakiharibika sisi ndo wa kwanza kulaumu. Tumesema kama viongozi wa Mombasa na tunawaambia watu wa Mombasa, bandari yetu inaenda. Polepoleni, polepoleni. Bandari yetu ya Mombasa inachukuliwa, na nitawaeleza inachukuliwa vipi. Sisi kabla hatujakwenda kampeni, na wale ambao watakumbuka, historia haiwezi kufutika, haifutiki kabisa. 2022 Ruto ambaye yuko ndani ya serikali leo ni miongoni mwa watu ambao walipinga privatization ya port. Kweli si kweli? Mwayakumbuka wakiongea hapa kwamba ati Uhuru na Raila wanachukua bandari, si mwakumbuka? Mumesahau nyinyi? Hamjasahau. Sasa hivi kwafanyika nini? Sasa hivi kwafanyika nini? Mwadanganywa, mwaambiwa ati concession. Nenda uchukue dictionary uangalie tofauti ya neno concession na privatization. Hakuna tofauti yote, hakuna tofauti yoyote. Watakaokuja kupoteza mwisho ni sisi. Sisi kama viongozi tumekubaliana, tumeona Narok juzi, Rais Ruto ameenda Narok, alisema nini? Alisimama akamwambia Wamasai, tumekubaliana kimsingi mutapewa rasilimali ya Masai Mara. Hakusema? Hakusema. Si wale wanapewa Masai Mara kama rasilimali yao, si wanapata share?
Sisi watu wa Mombasa tumemkosea Mungu nini tusipewe bandari? Share yetu watu wa Mombasa katika bandari ya Mombasa ni nini? Tunasema hivi, na Prime Minister yuko hapa na nilikuwa naye, nilimsikiza vizuri. Sisi watu wa Mombasa tunakwambia Mheshimiwa Ruto, rais wetu, tunataka kujua share yetu ndani ya bandari ya Mombasa ni nini. Tunataka kujua na hatutanyamaza. Tunajua wanajipanga, watakuja hapa, wameshaanza kuzunguka. Tunajua yule bwana anaitwa Jicho Pesa, si mwamkumbuka? Jicho Pesa mnamkumbuka? Si yeye ndo alikuwa ajidai na madocuments? Hata sisi tuna document, amepewa berth kule ndani ya Mombasa, ndani ya bandari amepewa berth kule, na tutakuja kusema ushahidi tunao. Hivi sasa yuwazunguka Jicho Pesa, hajui bandari aifanye nini, lakini kuna watu wamempatia pesa, yuwazunguka akijidai yuwafanya vikao. Zile ni pesa zenu nyinyi, mwaja mkidanganywa hapa, mtadanganywa na pesa zile ndo zitatumika kuuza ile bandari na mtakuja kulia. Lakini watu wa Mombasa, kawaida yenu, werevu wengi, lakini mwisho mchuzi utaharibika. Kwa hayo mengi, mubarikiwe. Nichukue nafasi hii nimkaribishe Mama Ida Odinga aje azungumze.